Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole.
Yep.
Juma Lokole bwana naye ameweza kuweka maneno yake kuhusiana na watu ambao wanadai kwamba Ruby sasa hivi ana ujauzito, kwamba Robe nani,
Ana mimba. Ruby
Moze kamjaza Ruby, au sio?
kambebesha. Okay. Yep.
Sasa Juma Lokole kaposti hapa picha. Posti ya kwanza akaja akasema kwamba jamani, punguzeni simu za usiku huu kwa sababu niko bize kuhudumia ndoa.
Kwamba ana mke, ana mpenzi. Kwa hiyo
Na Lisa alisema nani kipindi yule mdada yule aliyejitokeza
yule dada yule ambaye anaishi na jini.
eti anaishi na jina, alisema sio majina, alisema wale ni walimu. Unaona bwana, yale kwamba yani wale wanaitwa walimu.
Wali. Okay.
Unaona bwana, sasa akasema Juma Lokole alikataa kwa kusema ana mahusiano yake kondo, labda sasa huyo yuko anayehudumia.
Mengine. Okay.
Kwa asema kwamba jamani, punguzeni simu usiku huu nahudumia ndoa. Akacheka akasema na hiyo sio mimba bali ni uporo tu jamani.
Okay. Kashiba.
Kashiba.
Kwa hiyo sio mimba, mkaanza kusema kwamba ni mjamzito, hii si ni nini. Yeye Juma Lokole anakuambia sio mimba kwa sababu Juma Lokole ni mtu ambaye ana details za wasanii. Yuko vizuri.
Huyu hapa anasema kwamba Ruby bado sana kuvaa na makeup yuko nyuma, kwamba kwenye kuvaa pamoja na makeup.
Kwamba hajui kuvaa. Okay.
Kwa sababu kwamba sasa kumbe ni kiriba tumbo tu, au sio? Huyu mwingine anasema kwamba kwani macho yako yanaona kama si tunavyoona? Kwa sababu kwamba kitumbo ndindindi. Kwa sababu kwamba Mbeya kwa kufuatilia maisha ya watu hamjambo. Kwa sababu kwamba Juma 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 ache ujinga eti uporo. Juma Lokole bwana hakutosha, akaja tena akaposti tena picha nyingine ya Ruby na Moze na kuja na kusema kwamba he, jamani watoto kalaleni kesho skonga.
Moze
Anasema muda wetu watu wazima huu. Anasema kwamba ukisikia shangingi kakimbia na shanga za somo ndio hii sasa. Ukisikia shangingi kakimbia na shanga ndio hii sasa.
za somo. Juma Lokole na maneno. Shangingi. Hivi shangingi, shangingi.
Shangingi alikuwa anapewa somo akakimbia na zile shanga.
Kimbia na shanga zake. Kwa shangingi waga ni kama wadangaje.
Yani shangingi tambaja tulia.
Huyo mkaka shangingi, shangingi.
Pandisha pandisha wanaume.
Shangingi. Sema Swahili.
Huyu hapa sawa kwamba ila Ruby anafaidi jamani, tuacheni masiala. Kwa sababu kwamba shangingi kakimbia na shanga kabisa. Kwa sababu kwamba trust me wataachana tu. Tunzeni hizi document jamani. Hata kina Lukambo alikuwa hivi hivi.
Hivi watu wanaombeaga mahusiano ya watu kuachana. Hivi wanakuwaga na, yani wanakuwa wanaumia au inakuwaje? Yaani kwamba kila, kwa sababu hawa watu kila mahusiano ya mtu lazima watatokea. Trust me, wataachana tu hawa watu hawa. Tunawapa miezi miwili. Hivi anakuwa anaumia
Wakina Vanessa walisemaga wengi wataachana na Rotimi.
kwamba ya na team, lakini sasa hivi siku inazidi kwenda.
Kina Paul na kina nani nani huyu Uwoya. No. Wolper.
Na
Pamoja na mpenzi wake Rich Mitindo.
Rich Mitindo. Mtaachana tu.
Lakini bado anapeta.
Bado anaendelea na maisha ni kama kawaida. Kwa hiyo mnakuwa mna
Walisemaga mpaka watu waliofunga kabisa ndoa kina Shironi na
na ule nani na Romi.
Rumi 3D, lakini bado watu wanaenda.
Lakini maisha yanaendelea kama kawaida. Nyie ni wivu zenu tu.
Walisemaga sana kuhusiana na anti pamoja na Kusa, lakini wamepata na mtoto, lakini mambo maisha.
Kwamba wataachana. Mara sasa unaweza kusikia tena mara mimba ya pili, vitu kama vile. Kwa hiyo haya maneno ya kwamba wataachana, wataachana, mwe mnayaacha sometime. Haipendezi kuombeana madua mabaya. Kwa sababu mtu oh, nawe pia akianza kuombeana wewe utaachana, inakuwa sio vizuri, sound. Kwa hiyo sasa kwa nini unaombea wenzako waachane ili umchukue wewe unaumia?
Nakuta yeye yuko single.
Yaani kinachomuuma ni nini? Ni bora hata ingekuwa anaongea mhusika, kwa mfano hapa aongee nani? Auntie Ezekiel aseme kwamba mtaachana tu, si nini nini. Kwa mfano ni sawa na alivyoongeaga nani Fahyvanny kumwambia Paula kwamba na usijihisi kama vile umepata mwanaume utakuja uachwe. Kwa hiyo yeye alikuwa na haki ya kusema hivyo kwa sababu anakuwa anamjua yule mwanaume kwamba tabia hizi. Kwa hiyo kwa jinsi huyo alivyo Paula na huyo mwanaume alivyo tabia zake wataachana. Lakini sio mtu from nowhere anakuja kusema kwamba mtaachana tu. Unawajua walikotokea wewe. Kaa kwa kutulia baba.
Huyu anasema kwamba maskini wote bado wanapenda, kwamba wote bado wanawapenda watu zao. Hakuna mapenzi hapo, ni revenge tu, na atakayeumia ni Ruby.
Okay, kwa maana yake huyu hapa bado anampenda Kusa na wewe hapa anampenda Auntie Ezekiel.
Kusa. Na Moze bado anampenda anti.
Kwa hiyo maana yake ipo siku atakuja, ataachwa Ruby, Ataenda kwa Aunty Ezekiel, alafu na Kusa atakuwa na mtu wake mwingine, au inakuwa ili aweze kuumia Ruby, kwa sababu ili kuumia Ruby lazima aachwe na wote. Yeah, Moze Iyobo aende hivi na Kusa naye aende zake.
Kwa sasa kwamba basi mapenzi kama hayo yananogaga sana, hujui tu mapenzi ya hasira matamu mno.
Mapenzi ya hasira. Unakuwa unafanya kitu kwa kumkomoa.
Kwa kumkomoa mtu.
Kwa mtu, ni ngoja nifanye hivi na mimi nikomeshe. Huwezi kuwa na furaha, huwezi kuwa na furaha, huwezi kuenjoy.
Hamna, huwezi kuwa na furaha.
Huwezi.
Kwa sababu unakuwa naye tu yani, ila moyo unauma.
Yaani moyo unakuwa yani unatamani, yani ndio ile unafikia hata hatua unaamua hata kuvujisha picha tu uone kama mimi nimefanya hiki kitu hiki. Na unatumia hata picha nilifanya na hiki, yani ile ajisikie vibaya ataumia, kumbe ndo mshikaji ndo ataumia.
Au sasa kwamba hakuna mapenzi hapo, hata kisi wenyewe wamefanya kulazimishana tu. Kwa sasa kwamba kumbe hapo serious ya watu. Kwa sasa kwamba anasema kwamba Tanzania hatulali tu wala hatupoi. Kwa sasa kwamba marudio saa ngapi jamani? Kwa sasa kwamba unyama mwingi. Kwa sasa kwamba nikajua Zuchu kumbe ni wale wale. Kwa sasa kwamba anasema kwamba Kapurwa mkuu huwa anaitwa James. Kapurwa James. Hawa ndio akina James sasa. Sijui ana maana gani. Kwa sasa kwamba ngoja nilale kwanza nitacomment kesho jamani. Kweli bora ukapumzike.
Sasa kasha comment hapa nakwambia hata comment kesho. Au atatoa neno zito.
Kwa sasa kwamba eti Shangingi kakimbia na shanga za somo da Marokole pambe sana. Kwa sasa kwamba Shangingi kakimbia na shanga da. Kwa sasa kwamba na tumbo hilo vipi jamani? Kwa sasa kwamba do life kwamba do life ni hatari aisee. Kwa sasa kwamba shanga kiunoni. Kwa sasa kwamba hatimaye sasa tumeamini, alafu kitumbo vipi tena? Sasa kwamba wameendana sana. Kwa sasa kwamba ila Juma nyie mbona kama hamjamuishi mwenzenu birthday yake? Sinawauliza. Nani huyo?
Rayvanny
Rayvanny. Wameenda kule wa comment kwa.
Washamwishi, washamposti sana. Naweza kaacha kumposti mwanafamilia.
Kwa sasa kwamba Ruby anakwambia baba ongea sasa kwamba eti mimi nitajua kwamba mimi nikajua ni utani jamani, kumbe hapo serious. Kwa sasa kwamba he, kumbe it's really ila amuwawe, kwamba ila awamuwezi anti. Kwa sasa kwamba hawa mastaa wanapokezana wanaume. Sijui ukimwi haupo kwao.
Kama mastaa hawana ukimwi. Wanajikinga, alafu kabla hujaona hivyo kwanza kupostiana washapima kujijua kwamba kwa hiyo ukosefu, okay, ukaendelea. Unajua hata kama sometimes
Na ila kweli ukianza kuangalia rotation ambayo iko pale
ya mastaa, yani unajikuta ni mle mle. Yaani ukianza kuweka hivi doti hivi ukizungusha unajikuta mle mle. Kwa mfano kuna siku za kwamba Aunty Ezekiel ashatembea na Mondi. Mondi Aunty Ezekiel akaja kuwa na Moze. Moze yani mle mle tu, yani ushaga ile cycle yote kina Wema shagazungukana mle mle ndani kwa ndani hivi. Cycle ni ndefu sana mpaka unajikuta mpaka kwako nafika kwenye chain. Huyu akatembea na huyu, alipotoka kwa huyu akaenda na huyu, wewe ukakutana na huyu hapa. Wewe huyu ndio ulitembeaga na huyu akaja kukutana na wewe. Kwa hiyo wewe ushakuta ushaga share cycle moja na Mondi.